Ujumbe huu ni kwa Wakongomani, zaidi Wakongomani wale ambao wanamjua Mungu kweli kweli. Mungu ni nani? Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, wale ambao wanajua mamlaka ya Mungu, Mungu wetu, Almighty God, wale ndio ambao ninakazia sana. Wengi wanasema ya kuwa mbona vita haviishi? Mbona Wakongomani tunateseka muda mrefu? Tumeomba, tumeomba, omba, lakini mambo hayabadiliki. Tunalia, tunalia wapi? Tunakesha. Oh, na wengine wanafunga. Ni ajabu, magoti ya wamoja imechubuka. Wanasema, je, Mungu anasikiaka wala asikiaki? Kisha sasa kuna wengine ambao wanakuja na mahabari za kuvunjana moyo. Sa vile leo tunasikia, oh, Misisi imeanguka, oh, Rutshuru imeanguka, Masisi tafadhali imeanguka, oh, Minova imeanguka. E alors, nani alikwambia ya kuwa mpendwa, kama imeanguka leo, kesho haitasimama tena? Mungu si mwanadamu na si mdeni wa mtu. Mungu akiahidi kitu anaahidi, na anapenda watu wake wasimame kwenye imani, wamuamini, wamuamini. Na asubuhi ya leo nimepewa neno ambalo liko katika kitabu cha Ayubu. Tukisoma kitabu cha Ayubu tutaelewa wakati Ayubu wanakuja kumwambia matatizo ambayo inamfikia, majaribu ambayo inamfikia. Hey, mali yako yote imeharibika. Oh, vitu vyako vyote vimeporwa, mambo yako yote yameharibika, hata watoto wako wote wamekufa. Ayubu aliteseka maisha yake na alikuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu. Akasema, alifanyaka nini Ayubu? Alishukaka kwa magoti, akasujudia, akasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi na nitarudi vile vile uchi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na tunajua mateso ambayo Ayubu alipata, lakini kwa mwisho Mungu alifanya nini? Aligeuza historia ya Ayubu akambariki tena zaidi na zaidi. Tukisoma hata katika kitabu cha Mwanzo sura yake 29 mstari wa 35, tukisoma hata hapo juu tutaona historia ya Lea mke wa Yakobo, jinsi alivyoteseka, alivyosumbuka. Lakini kwa ile mstari wa 35 alipochukua mimba yake ya ine akasema, mara hiyo nitamsifu Mungu, nitamtukuza Mungu. Kwa wakati huu, kwa ajili ya nchi ya Kongo, tulishafanya benye tungepashwa fanya, tulishalia Mungu wetu sikiziwi, Mungu wetu sikiziwi, tafadhali. Tulishafanya vyote, sasa ni muda wa kumshukuru Mungu, wa kumtukuza Mungu. Mungu, uliona tutapitia haya yote, hii madharau yote, hata wandugu wetu kati yetu wanatraire nchi ya Kongo, wanapatia adui nguvu, lakini huyu Mungu, hata wale wachache wenye haki, wachache wanaolilia Mungu kwa kweli na haki, wachache washuke kwa magoti kumshukuru Bwana. Wewe ndio unajua yote, ulijua tutafikia hapa, ulijua, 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 ulijua. Jina lako litukuzwe. Jamani, louange, la louange brise les chaînes. Louange, louer, maki il faut kusifu Mungu, adoration, kumwadore, mambo yanabadilikaka, inakuwa nayo pia njia ya ushindi. Tusisede kuoga, tusisede ku maneno maneno. Mungu akutupatia roho ya woga, lakini ya nguvu. Bale biko nakia kutuambia hivi hivi, kutuletea hofu, tuogope na tuseme ah, tunaacha, tuna give up, tunaacha, tunaacha kabisa, tuna abandone. No, we must stand. Tunapaswa kusimama. We must stand up. Maki tunapaswa and go ahead. Tunapaswa enda mbele na macho yetu tu kumsifu Mungu. Tutapita, tutashinda vita hivi, tutavishinda kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Hii ndio nitafuta kuwaambia asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Ni mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba. Amani kwenu. Inaumiza kupoteza wandugu, kupoteza vitu. Vita hivi vinaumiza, lakini Mungu ni mwaminifu, na wanaopitia vita na vitisho wajipe moyo.
Mungu anawapenda pia. Mungu anatupenda Wakongomani. Amen.